Tawala wa mkoa wa Simiyu Miriam Mbaga ametoa siku 14 kwa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Simiyu kwa kushirikiana na afisa elimu kuja na mpango mkakati wa kukuza soka kama ilivyofanyika katika sekta ya elimu na kuleta mafanikio. Katibu tawala ameagiza hayo wakati akifungua mafunzo kwa makocha wa watoto wadogo kuanzia umri wa miaka 4 hadi 12 yanayotolewa na shirikisho la soka Tanzania TFF. Rehema Evans na taarifa ya kina.
Takribani walimu 30 wa shule za msingi mkoani hapa wamepewa mafunzo ya mbinu za kufundisha soka kwa watoto. Katibu tawala mkoa wa Simiyu amesema iko haja kutafsiri mkakati wa elimu wa mkoa katika sekta ya michezo pia.
Wanasimiyu waelewe huu mkakati wa mkoa kwamba mkoa wa Simiyu unataka kwenda mwelekeo huu kwenye michezo, hasa mpira wa miguu. Kwa hiyo nitafurahi sana baada ya mafunzo haya, angalau nikitoa siku labda siku 14 nipate hiyo document ambayo pia itakuwa imeshapitiwa na RIO.
Mkurugenzi wa ufundi TFF amesema kupitia walimu hao watoto wenye vipaji mashuleni watatambuliwa na baadaye kukutanishwa katika shule maalum ili kukuza vipaji hivyo.
Tumekubaliana ni principle kwamba kila mkoa ni lazima kwa kuanzia uchague shule mbili, shule moja ya msingi na shule moja ya sekondari.
Walimu waliopata mafunzo wameeleza manufaa yake.
Nimejifunza kwanza kuwasoma watoto kisaikolojia, lakini kuwasogeza karibu. Wapo watoto wanaweza, lakini wanaweza kawa hawana uthubutu.
Tunataka mkoa utakapoanza sasa kutoa ligi kuu, kutoa vitu vingine, tunataka sio tu kuingia katika ligi, tunahitaji pia kuchukua hata ushindi.
Wito wangu ni kwa walimu ambao wamechaguliwa kuhakikisha anaporudi basi aweze kuwafundisha wale watoto, lakini pia aweze kusajili kikundi chake kile pale kwenye eneo lake analofanya kazi, ili mwisho wa siku na yeye atakapokuwa amepata mtoto ambaye ni mzuri, ipo siku atamuuza na yeye atapata matunda.
Kutoka mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam Sports.